Unajua mimi nashanganga venye watu wanachezeanga sheria za Saudi Arabia, guys. Sheria za Saudi Arabia, mimi nashanganga venye watu you manage to joke na hizi sheria. Sijui wenye mko TikTok mmeona hiyo video imetrend sana jana na juzi. Waarabu wengi wanaume wamevalia white, wamepiga magoti mahali wakiomba msamaha. So hiyo story nitawaguzia kidogo venye ilikuwa. Hiyo story ni familia mbili venye wanakuwaga close ma cousins. Okay? Ni kama mimi na dadangu, mtoto wangu na mtoto wa dadangu wapigane. Hiyo kesi ilikuwa hivyo. Hiyo familia ilikuwa inaenda kuomba msamaha. Kijana wao alipigana na kazini yake. Kwa ile harakati ya kupigana walikuwa wanaumizana pale, akakasirika na maana hawa watoto wamelelewa hivi hivi, hawa watu wanaleanga watoto vibaya na wanajua sheria za kwao ni mbovu. Hizi sheria ni tough, kali, sheria ziko tight, wanajua sheria zao venye ziko. So venye hawa vijana walikuwa wanapigana, kijana mmoja akachukua, nilisikia ikiitwa AK47 bunduki, akachukua akashoot mwenzake, na hivyo ndo alimuua. Okay, walikuwa wanapigana na ni makazi, hivyo ndo alimuua akakufa immediately. So kijana akashikwa after yule mwingine amekufa. Venye alishikwa, familia yake, watu wa kwa side ya kina babake, yani tribe yake yote ni kama clan. Kenya tunazidaga clan, clan fulani. Kama ukienda kwa village, kwa village kuna clan fulani, kuna clan nyingine hivyo hivyo, si ndio? Sasa clan ya huyo kijana, watu wao na clan yake yote wakakuja kuomba msamaha. Walikuwa wamekuja na pesa, walikuwa wamekuja na madhahabu, walikuwa wamekuja na a lot of gold, like vitu nyingi za pesa, pesa mingi mingi, walikuwa wamekuja na pesa. Wenye mmefuatilia story ni venye tu siwezi wawekea hizo videos hapa, but wenye mko kwa Telegram yangu nitawekea hizo videos kwa Telegram, enda usearch Susan Elian kwa Telegram, nitawekea hizo videos hapo. Walipeleka pesa zilikuwa zinaitwa blood money, wakakataa. Madhahabu wakakataa, yani all everything yenye unadhani ni pesa mingi walikataa. Hadi wanapelekewa zilikuwa nadhani babake alikuwa amepeleka 100,000 Saudi riyals. Hizo unajua ni mamilioni, ni matrilioni ngapi za Kenya? Akakataa na wakakataa ile apology. Kumbuka pale walikuwa wanaenda kuomba msamaha, wale wazee wa tribe yao wakajiangusha chini wakiomba msamaha, lakini bado hawakumsamea yule kijana, na ni kijana ako na bibi na katoto kadogo. Wenye mko kwa TikTok nadhani mmeona katoto kakilia sana kwa TikTok, sijui ako katoto kadogo kwa miaka kama 4 5 hapo, ako na bibi. Wenye mliona hiyo video hadi mwisho, mliona mamake akihug huyo kijana kama amevaa, kijana alikuwa amevalishwa manguo za black, hapo ndo alienda akauliwa. Wakaomba msamaha na ni watu wao guys. Hapa hatuongelelei mtu ametoka Kadama ama ni tunaongelea watu wao, watu wao wakaomba msamaha wakakosa kusamehewa. What happened? Yule kijana alitolewa, na hizi vitu hufanywa katikati ya wanaume, wanawake hawaruhusiwi pale. Mwanamke unaweza ruhusiwa we kama mamake kijana uende tu muhug for the last time, umwambie maneno za mwisho ama umuombee, manake Waislamu wanaamini sana kwa maombi kila wakati, which is good. Unaweza pewa ruhusa uende umuombee for the last time, but hawezi kuwa pale akiuliwa. So katikati ya wale wanaume, na walikuwa watu wengi sana, jamaa aliletwa hapo huyo kijana na akakatwa shingo, na akakatwa shingo. After hiyo msamaha yote, yani watu na hii joto yote wanalala chini, wazee wanatoa nguo, walikuwa wanatoa nguo wanajiangusha chini, but still hawakusamehewa. Kijana aliuliwa na akazikwa immediately, kukatwa na kichwa inaseparatiwa na mwili. Mtu anafungangwa alafu ile kulala chini kwa kichwa inaseparatiwa na mwili. Hivyo ndo kijana aliuliwa juu aliua mwenzake, which is ni justice, ni justice, yeah, justice lazima zifuatwe sometimes. And wakati mtu amefanyiwa kitu mbaya ama mtu ameuliwa, that's the kind of justice yenye kila mtu anataka. Hata wakati wa Kenya tulikuwa tunasema justice for Jeff, justice. Wengi wao watu walikuwa wanasema justice, the only justice ilikuwa inatakikana niyo tu mwenye aliua Jeff pia yeye hauliwe.
Si ndio? So ukisikia mambo na justice ya kifo, hiyo ndo the only thing justice yenye watu huwa wanataka. Sana sana ikifika ni kesi ya murder. Kesi ya uaji, justice yake inafaa kuwa uaji, which is very much okay. But guys, kumbuka hapa tunaongelelea watu wa nchi moja, watu wa Saudi, family moja, okay? Manake nimewaambia ni kama mimi na dadangu, watoto wetu wakorofishane. So in short, ule kijana wa dadangu akiwa, huyo ni kama tu mtoto wangu. And then uimagine ile msamaha ilikuwa pale yote na hawakusamea. Tunaongelelea damu moja, hawakusamehewa, aliuliwa, wakampeleka. Hizo video nimesema nitaweka kwa Telegram. Waka make sure wamempeleka hadi kwa grave, wakachimba kaburi tu jamaa kama wamemlalisha hapo chini, okay? Wamemkata kichwa na wakambeba. And then kuna huyo jamaa mwenye anauananga Saudi. Watu wengine walikuwa wanasema ni Black Saudi, but hapana, ni mzee Msaudi pure. Msaudi pure ndiye anachinjananga, ndiye anapeangwa hiyo kazi yani. Ndiye anapeangwa hiyo kazi hadi anaombewa before afanye kazi ya kuua mtu, because hako kazi and they believe that anafanya mapenzi ya Mungu, si ndio? Na akachimbiwa kaburi na akazikwa. Akazikwa, hiyo kesi ikaishia hapo. And then kuna sisi guys, kuna sisi wenye tutatoka all the way from Kenya kukuja kuwania Saudi Arabia. Let me ask you, Saumu aliendanga wapi? Saumu aliendanga wapi? Sheila aliendanga wapi? Kama mnakumbuka Sheila, Sheila mnamkumbuka mwenye aliuanga Masia Kim na acid, aliendanga wapi? Ujue hao ni Wakenya, hakuna mtu anaweza kuja kuwatetea hapa. Sisi kama Wakenya hatuna dhahabu za kuombana msamaha, hatuna. Sisi kama Wakenya hatuna pesa za kuja kuombana msamaha ati wewe usimuue, ati wewe, hatuna hiyo pesa, hatuna. Wale watu pesa walikuwa wamepeleka pale juzi, huyo kijana wao asiuliwe, ni pesa yenye inaweza nunua Kenya half. Ni pesa mingi, hata nadhani savings za watu 100 haziwezi fikia hiyo pesa, na ni kidogo tu kwao, hiyo ni kitu kidogo kwao, lakini bado ilikuwa rejected. And then unapata mtu unatoka Kenya unakuja huku unaanza kuvunja vunja sheria za wenyewe, wewe unazivunja vunja sheria za wenyewe, unaenda katikati ya barabara unapigana hapo, unauana hapo, sijui nini. Guys, I feel sorry kwa mtu yeyote atakuja hii Saudi achezee sheria za hii nchi. Mimi hata elimu niambie niingie hela than kuchezea hii nchi. I respect na I respect hata kuliko hata sijui nini. Hata ili nikarukarukia kwa kitanda ya mamangu ama nikarukarukia kwa mabega ya mamangu ama ya nyanyangu, lakini nisichezee hii nchi. Manake mnaonanga Sheila alinyamazanga hivyo. Sheila mwenye aliuanga Masi alinyamaza hivyo. Hivyo ndo wanauanga mtu. Kwanza wakati hauna mtu yote anakudefend ama mtu anakutetea ama anakuombea msamaha. Wanaona kabisa nobody cares about you, hakuna mtu mwenye anakujali. Hivyo ndo wanauanga mtu. Na wakiua mtu wanauanga mtu hadi waone wamezika. Waone wamezika hivyo tu class. Wakuue waone tu wamekupeleka kwa kaburi wakuzike. So hata tuko hapa maybe kama Kenyans tuko hapa na Sheila ashauliwa. Maybe tuko hapa kesi ya Saumu tuliambiwa sijui kumeendaenda hivi, maybe tuko hapa Saumu ashauliwa. Kama uko na masikio, hata kama wewe ni gaidi aje, hata kama wewe ni sijui unapenda raha aje, avoid sana sana guys kuvunja sheria za Saudi. Tuheshimu hii nchi, tu respect hii nchi inaitwa Saudi Arabia, respect it kabisa, respect the rules. Kaa kwa laini zako, kanyanga kwa laini zako, wewe fanya unonsense wote, lakini ujue sheria za huku huwa hazitetei mtu hata mwenye hii nchi. Hiyo ndio kitu yenye watu hawajuangi, sheria za huku hazite. Na kwanza hiyo kitu yenye ni trend, I guess imefunza watu wengi a lot of lessons. Manake mliona vizuri sana that sheria za huku hazitetei hata mwenye hii nchi, na ni wao walizieka. Mliona venye wazee walikuwa, nyinyi mshaona siku zote mmekaa huku mshaidhani kama hawa watu wanaweza kuwa waambo hivyo. Wanalala chini karibu wainue miguu, wanatoa manguo zote wakiomba msamaha. Ushaidhani kama Mwarabu anaweza kuwa mwambo hivyo? Sheria ni sheria guys, na sheria zinawekangwa za kufuatwa. If uko hii nchi, Heshimu sheria zake na usiwahi pita kando na sheria za huku. Make sure umefanya kazi yako ilikuleta huku ni kukuwa maid, fanya anything about kukuwa maid, but isifike kiasi utaenda kinyume na sheria ama utavunja sheria za hii nchi, manake hakuna atakayekutetea. Na ukishashikwa we kaa ukijua that if umeua mtu hawafanyangi ile kesi ya kuweka mtu jela. Mada ni mada, punishment yake ni wewe uuliwe, so watakuwa utoe jamu kwa jela. Umekuja hapo umepatikana na mapombe zako, umekuja hapo umepatikana na umalaya zako ukijiuza, utafungwa guys, miaka 10 utafungwa, miaka 10, miaka 7 utafungwa. Sheria ni sheria, na kuna ile faini utapigwa, kuna ile faini utaambiwa utoe kama 20,000 riyals. Kama hauna hiyo faini tena utaendelea kufungwa. Guys, fanya kitu ilikuleta huku, ile kitu ilikuleta huku ifuate hivi, mambo mengine wachana nayo, wachana nayo kabisa. Manake mimi jana I guess hiyo kitu imefundisha watu wengi sana lesson, sheria za huku. Mimi Mungu nisaidie, nikiwahi jipata kwa any way that nitavunja sheria za hii nchi, Mungu tu anisaidie, staki, staki. Manake kenye kitakutendekea tu hata guys, kama uko Uarabuni, Saudi Arabia, especially Saudi Arabia, especially Saudi Arabia, kaa ukijua that huku ni kuishi tu ukifanya kazi ilikuleta huku. Otherwise ukimake mistake ufanye vitu zingine hivi ati wewe ni kigaidi, wewe ni kiroho juu, sijui wewe na hasira zako, utajipata pabaya. Utaweza jifanya kitu hapa ati "Oh, nilikuwa nimekasirika mimi na kasirikanga." Hiyo kukasirika yako itafanya umiti watu wako mbinguni, utangulie familia yako ukaingojeange mbinguni. He, mi nilishtuka guys. Mungu ailaze tu maroho yake mahali pema peponi. Sasa tutasema aje? We, sheria za hii nchi, Mungu anisaidie nisiwahi vunja hata mmoja.